Wananchi wa Bumula, hamjambo? Hamjambo? Hi cousins. Hi cousins. Kwa majina ni Pauline Njoroge. Na la kwanza naleta rambirambi zangu kwa familia, Madam Celestine, wazazi, Honorable Wamboka and the rest of the family. Nataka kusema Governor Kang'ata ambaye yuko hapa. Tumeshikilia Watenya Sifuna mlima na tumempatia hadi zile viatu zinafaa kufanya nini? Kukwea mlima. Na wakishikana huko na cousins wetu mwitu mwingine anaitwa of like-minded leaders watafika kilele. Lakini hapa tunasikia rumors ati kuna watu wanaanza.
Kama ni kwa matanga pia tunahitaji heshima. Tunahitaji heshima because we are cutting programs. Weka hiyo muziki ndege iende kwanza.
Ilikuwa inaenda ama inaenda kuweka hiyo ni ya Didmus.
Asante sana DJ, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Caroli Omondi.
Unajua hizi maneno za ndege saa zingine kule Migori kuna daraja, tuko tuna daraja moja tu Migori ukielekea Tanzania. Iliharibika sijui miezi 6 zilizopita. Inahitaji shilingi milioni 50 kuitengeneza. Juzi wale wenzetu walinda ground, wale walinda tumbo, wameenda Migori na ndege sijui ngapi, wakatoa shilingi 83,000. Lakini kwa sababu hawajui bridge imeharibika, raia bado wanateseka huko. Sasa hizi machopa, ukitaka kukua na raia, tembea hapo chini ujue barabara iko namna gani, nini iko namna gani. Haya, nataka kusema hivi. Kama mnakumbuka, mimi nilikuwa mtu wa karibu sana na Raila Amolo Odinga. Si mnaelewa hiyo? Mimi ndio nilikuwa chief of staff wa kwanza nchi hii. Na nilitembea na baba, tulianza mbali sana. Tulikuwa tu kama Sifuna, sasa wanasema hana pesa, hana nini. Lakini safari hiyo yote haikuanzia na baba, ilianza na Jaramogi. Si mnakumbuka mzee? Nyinyi kama watu wa Mulembe mlisimama na Jaramogi, mkasimama na Raila. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Baba tunajua marafiki zake, watu wa Mulembe, watu wa Wakamba, watu wa Masai, watu wa Turkana, watu wa Pwani, tunawajua wote, watu wa Bagusi walikuwa rafiki wa baba. Hapo ndio nguvu ya baba ilikuwa nafanyia nini? Inatokea. Sisi kama Wajaluo tumeamua, na nimekuja kuwahakikishia vile Elijah Masinde alisema, sisi tutaunga mkono wa rafiki wa baba. Msidanganywe. Sisi tutaunga mkono.